Ready?
Mtazamaji wa Laxy TV, tuko hapa Estadio de Benjamin Mkapa kwa ajili ya kukusanyia matukio yote ya kimichezo ambayo yanaendelea. Tunafahamu leo kuna mchezo wa Young Africans dhidi ya Tanzania Prison. Jana tulikuwa hapa katika mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kukusanyia matukio yote yanayoendelea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prison ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Hali ya nje ya uwanja ni kama ambavyo unaiona, mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, wakiendelea kuchagiza chagiza, wengine ambao hawakupata tiketi wanakata tiketi kwamba ambavyo unaona mashabiki wana morali kweli kweli, wamefika mapema sana. Mchezo ni saa 1 lakini wapo ambao wamefika tangu saa 10. Hii inaonyesha tu kwa jinsi gani ambavyo mashabiki wanapenda kuiona timu yao. Yeye mashabiki wa Yanga ukitazama ndio wamejitokeza wengi kweli kweli, na wachache wa Tanzania utawaona hapo kama ambavyo unaona. Hii ndiyo hali ya nje ya uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa ilivyo kwa muda huu. Ni kuendelee tu kukusisitiza mtazamaji wa Laxy TV kwamba endelea kufuatilia chaneli yetu kwa ajili ya kupata matukio yote ambayo yataendelea kwa siku ya leo. Naitwa Latifa Mwana Wanafu, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sijawahi kutokea ulimwenguni kote. Usisahau tu kulike, kusubscribe, lakini pia kucomment na kushare matukio yote. Nikukumbushe pia kuweza kufuata katika mtandao wetu wa kijamii unaoitwa kama Laxy TV underscore. Watu wengi wanatamani kufahamu, je, Yanga ataendeleza lile wimbi lake la kupata ushindi katika kila michezo ambayo anacheza bila kupoteza? Lakini je, vipi kwa Tanzania Prison, watauendeleza ule moto ambao walionyesha katika mechi tatu ambazo zilipita? Tulifahamu Tanzania Prison ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilianza vibaya kweli kweli, lakini ikaja kunyanyuka. Leo hii wataendeleza ule ubabe ambao wanauonyesha katika michezo iliyopita ama itaendelea kulegalega? Lakini je, kitu ambacho watu wengi pia wanatamani kukijua ni kuhusiana na mshambuliaji Fiston Kalala Mayele, ataweza kutetema tena kwa mara nyingine ama inakuwaje? Nikusisitize tu mwana michezo kwamba uweze kulike, kusubscribe, lakini pia kushare matukio yote ambayo yataendelea kutokea kupitia Laxy TV. Naitwa Latifa Mwana Wanafi, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sijawahi kutokea ulimwenguni kote. Tuko hapa leo. Moja ya vitu ambavyo ni vina umuhimu sana kwa mpira wetu ni shabiki ambaye tunamtafsiri kama mchezaji namba 12 uwanjani. Wapo mashabiki ambao ni wastaarabu, wapo mashabiki ambao wana aina tofauti tofauti ya ushangiliaji. Nimekutana na miongoni mwa mashabiki wa Young Africans kwa namna ambavyo amejichora, kwa namna ambavyo mavazi yake yanaonyesha, anaonyesha dhahiri ni shabiki wa Yanga. Ngoja nizungumze naye. Habari yako?
Mambo poa kabisa. Tunamshukuru Mungu, siku ya leo ni nzuri, hakuna mvua. Leo ni siku ya huyu majerajera kuchinjwa hapa, lazima leo tuteteme. Mimi kama Cyborg la JCM lazima tuteteme dada.
Kwa nini? Kitu gani ambacho kinakupa au kujiamini na kusema kwamba leo ni lazima mteteme, kwa sababu mchezo wa mwisho hamkutetema?
Ya, siku zote lazima kukosea kupo. Tumekosea, lakini nachomshukuru Mungu, Yanga tumeweka rekodi mzunguko wa kwanza hatujapoteza na wa pili hatutapoteza. Hiyo ni dunia, sio Tanzania, ni dunia. Hatujapoteza. Na hii namba inaitwa Mayele namba 9 duniani haipo, labda Drima kidogo alitaka kupatia. Leo vyovyote lazima hapa kwa Mkapa tuteteme. Shilole atatetema, Baba Levo leo anatetema, huyu Mario lazima ateteme. Nataka kwanza nionyeshe staili ya Mayele kidogo ili watu ngoja kwanza watu wajue staili ya Mayele napigwaje. Sio hivi kama umeelewa. Unafanya hivi unatumbua macho. Kama Arnold anaangalia sana mtafuta jeni. Hey, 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 alafu na relax. Anakwenda Mayele. Anakwenda Mayele. Anakwenda kwenda. Mayele 5 5 5 anapiga Mayele. Mayele wananchi wanatetema. Lazima wekwe leo hapa majerajera. Mzunguko wa kwanza alikula goli
2.
La kwanza Fei aliingiza, la pili Mayele akaja akapiga tik tak. Leo lazima hapa majerajera afe. Nataka niongelee kuhusu mpira wa jana wa Simba. Ruvu Shooting sisi tumecheza naye alikuwa ashachoka.
Sasa Simba alivyokuja kucheza naye alikuta ni majeruhi, kwa hiyo kaweka kirahisi, afu kajiona wewe, mimi ndo Simba mnyama nimemweka. Sisi ndo tumemchosha, alikuwa ashachoka. Angelikuwa hajachoka hapa angeliwa.
Natamani kujua tafsiri ya ndizi, tafsiri ya kitumbua na tafsiri ya hii pilipili hoho ambayo umezifungia shingoni.
Ngoja kwanza nivute kidogo fegi.
Hiyo ni fegi ama ni karoti?
Mimi ndo shetani. Shetani hii ndo sigara yangu ishi. Nataka niongelee hilo swala. Mungu kama Mungu, Mungu kabla watu hawajawepo vitu alishaitengeneza Yanga. Ili ujue kwamba Mungu anaipenda Yanga, ndo kaumba ndizi, kaumba hii hapa na ni vingi mpaka michicha, spinach. Hii hapa ina njano, ambayo hiyo njano iko kwenye jezi ya timu ya Yanga. Hii ina nini? Hii ina kijani ambacho kijani iko kwenye jezi ya timu ya Yanga. Ina maana Yanga ni timu kubwa, imeanzia mbinguni mpaka hapa. Hiki ni kitumbua. Sitaki kuongea mengi, nataka niongee kitu kingine. Huyu JSM katumwa na Mungu. Nendeni Tanzania pale ukaidhamini Yanga. Huyu JSM katengeneza godoro mimi mwenyewe na kesi na malaika, kaiba godoro wangu ambao nilinunua kwa JSM kapeleka huko juu. JSM akosei, hata kama we ni mwembamba, ukilalia godoro la JSM utanenepa. Wana Yanga wote nawaambia hivi, ukiona jezi ya Yanga imetundikwa, mnunulie hata mwenzako. Jezi ya Yanga sio kutundikwa ikaonekana onekana, jezi adimu. Mimi mwenyewe nilikuwa, sikiliza dada, nishavaa nguo ya 200,000. Nikafuata mademu akunitaka, kaka wewe una sura mbaya bwana. Nikaja nikavaa jezi ya JSM. Mademu wote nikiweka kama umependeza, umependeza, nikaivua. Ah, umekuwa mbaya, nikaivaa tena. Umependeza, umependeza. JSM, yani JSM huyu akosei. JSM akosei. Kama vipi nini itengenezwe hata noti 3000 kichukuliwe kichwa cha JSM kipachukwe pale.
Asante sana.
Yeah.
Majirani!